2020 Flow, tumekaa kaa watu, mambo vipi? Naitwa Mwanamboka na hii hapa ni Alobo Vibes TV, hapa ni nyumbani, hii ni fahari yetu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza watembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Lakini pia ni muhimu uturn on notification ili zikukute mwako kiganjani, zote habari mwako mkononi kupitia simu yako ambayo imekaa sana kijanja. Behind the camera siku ya leo ninaye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo si mwingine, huyo ni Director Madiba. Ukimsikia Madiba tunahama tunaenda South, lakini sio South, tupo O ya tatu. Tumekuja kumcheki P-Boy Striker na target kubwa sana ya kuja kumtembelea P-Boy siku ya leo ni kutokana na jambo ambalo linaenda kuhappen tarehe 31 kuamkia tarehe 1, hiyo ni January 2025. Tunajua kuna shughuli ambayo itakuwa inaendelea hapa nyumbani kwetu, lakini sio shughuli moja, ni shughuli zaidi ya tano, lakini shughuli ambazo zimetuleta hapa, nina mialiko yangu miwili hapa. Nina kadi ya Dick alafu nina kadi ya Nyago. Wapi tunamuona P-Boy atadondoka? Lakini tukiachana hiyo pia tunaelewa kuwa Shobiopa aliondoka timuni, aliondoka Team Striker. Sawa, nini ilikuwa ni big target ya Shobi kuondoka? Ilikuwa ni ghafla sana. Yote tunayapata hapa Alobo Vibes TV. Tunadondoka na P-Boy Striker, tunaishi naye na tunatamba naye. Mambo vipi bro?
Mzuka bro.
Ni aje?
Mambo anaenda.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mara ya mwisho tunapiga story hapa Alobo Vibes TV, unakumbuka ilikuwa ni lini?
Amna, sasa nikakumbuka kuna muda kidogo.
Okay.
Yeah.
Vipi lakini mzee baba, uko poa?
Niko poa, Mungu anasaidia.
Okay. Kwanza natamani nijue Team Striker sasa hivi ina wasanii wangapi?
Team Striker na wasanii watatu.
Watatu. Yupo Huba na nani?
Na sasa hivi na P-Boy Striker.
Na P-Boy Striker. Okay. Kidogo turudi nyuma, kuna jambo nataka nipate mwanga kidogo, sawa? Kwa sasa vipi kuhusiana na Shobi?
Shobi hayupo kwenye crew ila najua yupo Kongo sasa hivi DRC.
Okay. Mawasiliano kama kawaida.
Tunaongea mara moja moja, si unajua mtandao wa nyumbani Kongo kule inakuwa unazingua kishenzie. So akinipata online na muda ambao atakuwa na bando basi tunabonga kwenye WhatsApp.
Right. Okay. Unaweza ukajua ni nini sababu ya Shobi kuondoka Team Striker?
Mimi nikazungumza short tu kwamba nilihisi dogo alirubuniwa na watu.
Okay.
Alafu wakawa wameshindana huko baada ya Shobi kutoka.
Okay.
Bwana ndo aibu inayompiga dogo muda huu kushindwa kurudi.
Okay.
Lakini sio kwamba alitoka kwa ubaya ati alitusi watu, hapana. Inahisi watu walimrubuni tu akawa amejiondoa mwenyewe.
Okay. Wewe kama brother, wewe kama mtu ambaye uliishi na Shobi vizuri, kwa mtazamo wetu sisi japokuwa ya kwenu hatuyajui sana, sawa? Kuna namna alijaribu kukucheki baada ya kurubuniwa na kwenda kule, wakamgeuka kama unavyodai hapo, kuwa alipoenda pakuwa na mafanikio kivile, sawa? Alijaribu kukucheki, maybe anatamani kurudi kundini.
Bado hajanicheki.
Okay.
Lakini round ya mwisho tunaingia kwenye simu kipindi ambapo yupo DRC ndo ananiambia natamani kurudi tukae chini tuzungumze maongezi kiurefu zaidi. Nikamwambia poa, wewe safari yako Mungu akisaidia umefika salama basi utanikuta tukiwa tupo wazima. Ndio tutawasiliana naye.
Sawa. Ikiwa natazama interview hii, kuna tumaini la yeye kurudi kundini.
Yule ni mwana, ni mtoto nyumbani, so percent zipo za kurudi na zinaweza zisiwepo za kurudi kwa sababu ni lazima tushirikishe na management. Waki accept hilo swala basi yeye anaishi kwenye kundi.
Okay. Wewe ni brother ambaye umekuwa na zaidi ya miaka 10 kwenye game ya hapa nyumbani kwetu, sawa? Unahisi bifu ni chanzo cha mziki kurudi nyuma au sanaa ya hapa nyumbani kwetu kurudi nyuma? Ile nataka kumaanisha ile ya utimu. Na mimi ni timu fulani siwezi nikasupport upande fulani. Mimi ni timu fulani siwezi nikasupport mziki wa fulani. Bifu unahisi ni sababu ya mziki wa hapa nyumbani kwetu kukwama na kutokwenda international?
Amna au unaweza kusema inawezekana kwa sababu collab ni kitu ambacho mnaweza mkakifanya ikafaa kitu kinakuja kuwa ni hit. Sasa kuna ule naweza kusema kuna ile hali ya watu unaweza kujikuta nenda ku approach mtu wa kundi nyingine akipakwa ugumu fulani kwa maana anahisi huyu jamaa akifaa combination na huyu ni hapa atakuwa ameshafaa ugaigai tayari mambo ataharibika. Kwa hiyo finya wanabana artist hatutoka kama hivyo. Lakini nilikuwa naongea kila kitu wazi kila mara kwenye media, naambia kwamba Team Striker wasanii wote wapo free. Ukijisikia kufanya kazi na Uba yupo, ni kitu ni maelewano, yani kuongea basi naona utapeleka artist unaenda kufanya naye kazi. Kwanza kasema ni mojawapo Ambayo ilichangiza sana kushuka. Cha pili, collab ambazo zilikuwa alikuwa hawazistukii. Na ina maana niseme kipindi cha nyuma hapo nipige collab na Diki. Kuna ule mvutano fulani mafanzo tunaona kama ni kama ndo hao majamaa tumeharibu issue, afu hao waga wanaelewana. Afu wanatuponza chini chini huku mbona wanaongea hapo fresh. So wanapokaa kwenye ule muda wa kusema hamna, tuangalie pia tafanyeje. Kuna uzito fulani wa kazi nasubirika kwa sababu ni kuna upinzani fulani. Kuna wepesi wa kazi alifanya fulani, watu subiri tarehe tuone tu. Ina maana anaweza akaiplay na si play. Kwa hiyo collab ambazo walikuwa wastukii zilishia sanaa na kubaniana zile collab pia tena. Anakuja kuchukua afu una panic bei, utafikiri namchukua Mondi. Hivyo ilikuwa inazingua.
Okay.
Na
Hapo hapo ambapo umemwongelea Diki, tuongelee issue yake ambayo anaiandaa ya tarehe 30 kuamkia tarehe 1. Nashindwa kuelewa kama ni EP au album ambayo anaenda kuidondosha tarehe 31 kuamkia tarehe 1. Wewe una lipi la kumwambia au kumpa mwanga? Kwa kuwa nikirudi nyuma kidogo nakumbuka ulidondosha ilikuwa ni Call Me Baba, ilikuwa EP, ilikuwa album?
ilikuwa ni album.
Ilikuwa album.
Yeah.
Sawa, kidogo umekuwa ni mtu ambaye ulijipatia nuru kidogo, au tuseme ulijipatia elimu fulani kupitia kazi ambayo uliachia, au tuseme Call Me Baba albamu ambayo uliachia, ulijifunza na kujua madhaifu yako hapa, na nikiandaa albamu ya pili natakiwa ni flow kwenye njia hizi hapa. Sawa. Ndugu yetu ambaye ni Diki anaandaa albamu yake ambayo anaenda kuidondosha tarehe 31 kuamkia tarehe 1. Sawa. Upi ushauri ambao unaweza ukambless kama familia tukiachana na bifu bifu zenu ambazo mnazo?
Ya kwanza moja naweza kusema nilishamtobolea njia. So kwenye albamu yangu aliona madhaifu ya P kama ina artist pia naona huu jamaa hapa alibugi kidogo. Lakini mimi kwa kumuongezea kitu na nilichokiona mimi kinifelisha, kwanza nitembeza mialiko kwa watu ambao walikuwa hawajielewi sana kivile. Lakini atafuta watu wazito na afanye ushirikiano na watu ambao wanaelewa hao watanipushi pia, hadi na media nazo zimsaidie pia. Kwa hiyo upungufu wangu mimi nilijikuta kuna media baadhi sikuwatembelea na ndio maana walishindwa kusupport ile kazi yangu, na mialiko nilitembeza kwenye watu ambao walikuwa hawajakaa fresh sana. So atafuta watu wazito ndipo atajisikia kusupport hata kwenye album atoa hata video 4 za support ile ambazo anaweza akasaidiwa.
Yes.
Yeye ndo kama hivyo.
Okay. Na tukiachana yote hayo, siku hiyo ya tarehe 31 kuamkia tarehe 1, ndugu yetu ambaye ni Nyago naye ana shughuli yake. Ina maana tarehe 1 ina shughuli mbili, sawa? Nina kadi zangu mbili hapa mfukoni. Kuna kadi ya Diki, alafu kuna kadi ya shughuli ya Nyago. Pi tunamuona upande upi?
Sasa hapo kuna ukakasi fulani kwa sababu gani? Mimi naweza kusema naweza kaenda kwenye show ya DJ kwa sababu jamaa ndo anaweza kutoa taarifa mapema sana za anaandaa shughuli. Lakini alipokuja kutangaza Dogo Nyago niliona kama kuna kitu fulani kimekaa tofauti. Sasa mtaka kama ni kutaka kushushiana kitu fulani au ndo kule kufanyiziana fezea. Kwa mimi naangalia alianza kufanya promotion ya kazi yake nani? Namfuata yeye.
Okay. Unahisi Nyago anataka kumfedhehesha brother?
Amna, aweza akamfezesha na kunawezekana akamfezesha kwa sababu hapo anaangalia mafans wengi wanaenda upande gani. Akifurika kule nani ukumbini, akipwaya Diki basi anapewa kura. Ndo kama hivyo. Yeah.
Unatamani kwenye albamu ya Diki ambayo mpaka sasa hajatupa jina kamili la albamu inaitwaje. Unatamani kwenye albamu yake pasikose ladha gani au aina gani ya mziki usikose kwenye albamu yake? Ladha gani ya mziki isikose kwenye magoma yale ambayo yapo kwenye album?
Atengeneze afro alafu afanye combination na mwanamke.
Okay. Afanye combination na mwanamke. Anamtaka Huba, inawezekana?
Fresh sana.
Fresh sana.
Amchukue kama yupo ready.
Inawezekana kama kawaida.
Kama kawaida.
Sawa. Sawa, na kuelekea kufunga mwaka, nakumbuka juzi juzi hapa nilipata story na Director Spy na akawa amesuggest top 5 ya wasanii ambao upande wake yeye ameona walifanya vizuri mwaka 2024. Sawa? Ambapo pale alianza kumtaja Kizo, akafata Nyago, akafata Folo Bugatti, akafata Diki, akaja kumalizia na wewe ambaye ni P-Boy Striker. Lakini akadai kuwa braza mwaka huu ni kama hajafanya kazi vizuri kama anavyofanyaga miaka mingine yote. Hii situation ikoje? Nini ilikuwa ni sababu kubwa ya P-Boy kutokuachia magoma kama tulivyomzoea miaka iliyopita? Lakini pia kwa mwaka huu P-Boy anaufungaje huu mwaka?
Ya tunafunga mwaka ni timu striker timu nzima.
Okay.
Kuna ligoma tutalidondosha tarehe za mbele hapo kidogo.
Okay.
Kwa tunasikilizia After Brand wapandishe ile dude lao video alafu tupost na sisi video mara moja.
Okay.
Na kushuka kwangu kwenye kazi kama anavyodai mwaka huu Sio kwamba udhamini haupo, hapana. Yeah, so kuna ratiba zilitoka, alafu tuliegemea sana kuingiza mangoma studio. Kwa hiyo tuna mizigo mizito mizito, so tumetoa mmoja tushuti video tuposti, kwa mwaka kesho tunachekechana nao sasa. Yeah.
Mwaka kesho vita vita.
Bali sana ni hatari.
Kamati ya roho mbaya. Au sio?
Baya ubwela.
Ubaya ubwela.
Kwa wajipange vizuri.
Okay.
Wajipange sana.
Sawa. Mimi niseme asante sana kwa time yako, lakini pia una lipi ambalo unatamani kuliongea maybe sikukuuliza au sijakuuliza?
Ambacho nitamani kuongea lakini hujaniulizia swali.
Uliza. Baadaye nitamani kuongea kitu fulani lakini Msakatonge hajauliza.
Mimi nilikuwa niulizia kuhusiana na mahusiano, mara nyingi wanaulizia mapenzi sana, mara rizi, mara vipi. Nilikuwa subiri hilo swali alafu nikujibu shote basi tumalize. Lakini na umekaushia. Yeah, ndo kama hivyo.